Lakini kutoka katika Al-Lawhil Mahfudh mpaka katika Baitul Izza imechukuliwa yote kwa pamoja, imetolewa na Mwenyezi Mungu huko ikahifadhiwa hapo katika Baitul Izza, katika mbingu hii inayoelekea dunia. Wa thabata maanahu marfu'an, wamesema wanawazuoni imethibiti hayo maana yake, yani hayo maelezo tuliyoyatoa yamethibiti kuwa ni hadithi marfuu bisanadin hasan, yamethibiti hayo kwa sanadi iliyokuwa nzuri. Watu wa hadithi wanaelewa hadithi ikiwa ni marfuu na ikiwa ni hasan ina daraja gani. Wa kama ikhtara Allahu ta'ala hadha ash-shahra, na kama alivyouchagua Mwenyezi Mungu mwezi huu, kama ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameuchagua mwezi huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, liinzali alqur'ani alkarim, kama alivyouchagua kwa kuiteremsha Qur'ani tukufu, fihi, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, anzala fihi ghairahu, ameteremsha vile vile ndani ya mwezi huu mtukufu vitabu vingine, minal kutubil muqaddasa, katika vitabu vilivyotakashwa, vitabu vitukufu pia, kwa sababu vitabu vitukufu si Qur'ani tu, bali Qur'ani tukufu ni mojawapo katika vitabu vitukufu. Vipo vitabu vya mitume wengine pia navyo ni vitukufu, navyo vitabu hivyo pia Mwenyezi Mungu kama alivyochagua kuiteremsha Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi pia amevishusha vitabu vingine vya mitume wengine ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Anzala fihi ghairahu minal kutubil muqaddasa, ameteremsha vile vile pia vitabu vingine katika mwezi huu katika vitabu vitukufu. Faqad ruwiya ani nabi sallallahu alayhi wasallam, hakika imepokewa hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qala, kwamba yeye Mtume amesema, unzilati suhufu Ibrahim, ziliteremshwa suhufu mbao za Ibrahim, fi awwali lailatin min Ramadhan, katika usiku wa mwanzo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Suhufu Ibrahim, mbao za Ibrahim. Katika surati Al-A'la Mwenyezi Mungu anasema inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Sasa zile suhufi Ibrahim, mbao za Ibrahim, vitabu vyake vilikuwa vinaitwa mbao. Suhufi Ibrahim, mbao za Ibrahim. Unzilati suhufu Ibrahima, zimeteremshwa mbao za Ibrahim, fi awwali lailatin min Ramadhan, katika usiku wa mwanzo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ile Ramadhani ya kwanza, ule usiku wa mwanzo wa Ramadhan ndipo zilipoteremshwa suhufu za Ibrahim. Wa unzilati Tauratu Musa, na imeteremshwa Taurati ya Musa, fi sitti layalin, katika nyusiku sita, madhaina min Ramadhan, zilizopita katika mwezi wa Ramadhan. Na Taurati ya Nabiyullahi Musa alayhi salam nayo imeteremshwa katika nyusiku sita zilizopita katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Baada ya kuteremshwa suhufi za Ibrahim, siku sita baadaye au saba ikashushwa Taurati ya Musa alayhi salam ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa unzilati zaburu Dauda, wa unzila zaburu Dauda, na imeteremshwa zaburi ya Daudi fithnatai asharata laila, katika nyusiku 12, madhat min Ramadhan, zilizopita katika mwezi wa Ramadhan. Na zaburi ya Dauda alayhi salam nayo iliteremshwa katika siku 12, nyusiku 12 zilizopita katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa unzila injilu Isa, na imeteremshwa injili ya Isa Fi thalatha ashra, katika siku 13. Wa unzila injilu Isa, na imeteremshwa Injili ya Isa fi thalatha ashra, katika siku 13, yani siku ya 13 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ndipo ilipoteremshwa Injili ya Isa. Kwa hivyo utakuta kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan sio Qur'ani pekee kuwa ndiyo imeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, bali hata vitabu vyengine vya mitume na manabii wengine vimeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo utaona ni kiasi gani huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ulivyokuwa ni mwezi bora zaidi na ni mwezi mtukufu zaidi, kiasi kwamba Mwenyezi Mungu ameuhusu kwa kufungwa mwezi huu na kwa kuteremsha vitabu vyake vitukufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa fi riwaya, na pana katika riwaya nyingine, thamani ashra lailatan khalat, kwamba ni nyusiku 18 zilizopita katika mwezi huo wa Ramadhani, kwamba hii Injili ya Isa kuna riwaya kwamba imeteremshwa usiku wa 13 au usiku wa 18. Ala riwayataini, juu ya zote riwaya mbili, lakini kwamba Injili ya Isa nayo imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama utashika riwaya kwamba imeteremshwa usiku wa 13 wa siku zilizopita au usiku wa 18 wa siku zilizopita katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa unzila al-Furqan, na imeteremshwa Furqan. Furqani ni Qur'ani. Qur'ani ina majina mengi. Moja ya majina yake ni Qur'an na jina jingine ni Al-Furqan. Wa unzila al-Furqanu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na imeteremshwa Furqan, Qur'ani, juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama fi rabi'ati wal 20, katika usiku wa 24. Fi rabi'ati wal 20, katika usiku wa 24, yani wa mwezi 24 katika mwezi wa Ramadhani. Rawahu al-Imamu Ahmad, amepokea hayo hadithi hiyo al-Imamu Ahmad wa Ibn Mardawaihi, na Ibn Mardawaihi wamepokea hadithi hiyo. Qala ba'dhu al-ulama, wamesema baadhi ya wanawazuoni, anna al-kutuba al-munazzala au anna al-kutuba al-munzala, kwamba vitabu vilivyoteremshwa minas samai ila al-ardhi, kutoka mbinguni kuja ardhini. Wamesema baadhi ya wanawazuoni anna al-kutuba al-munzala, kwamba vitabu vilivyoteremshwa minas samai ila al-ardhi, kutoka mbinguni kuja ardhini, miatun wa arbaa, ni 104. Miatun wa arbaa ni 104, yani vitabu vyote vilivyoteremshwa katika vitabu vitukufu vilivyoteremshwa kutoka mbinguni kuja ardhini kwa umma mbalimbali, kwa mitume mbalimbali, ni vitabu 104. Suhufu Shithin situna, mbao za Shithin ni 60. Ndio anachanganua hiyo 104 kwamba hivyo vitabu 104 ni vitabu gani? Ndio anatueleza hao baadhi ya wanawazuoni. Wamesema vitabu vyote kwa jumla vilivyoteremshwa kutoka mbinguni kuja ardhini ni vitabu 104. Katika vitabu 104 hivyo ni vipi na vipi? Ndio anatuchanganulia hisabu hiyo ya vitabu 104. Wanasema suhufu Shithin situna, mbao za Shithi ni 60. Shithi ni mmoja katika mitume na yeye naye ni mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu alayhi salam. Huyo Shithi alayhi salam ni miongoni katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye alishushiwa mbao 60. Suhufu Shithin situna, mbao za Shithi 60. Wa suhufu Ibrahim, na mbao za Ibrahim 30, yani zilikuwa 30. Kwa ukichukua mbao za Shithi 60 na mbao za Ibrahim 30 unapata vitabu 90. Wa suhufu Musa kabla Taurah, na mbao za Musa kabla ya Taurati. Katika surati Al-A'la Mwenyezi Mungu anatuambia inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa, mbao za Ibrahim na Musa. Manake kabla ya Taurati Musa alipewa mbao, alipewa hizo suhufu. Kwenye Qur'ani tukaelezwa inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa, mbao za Ibrahim na Musa. Ibrahim alipewa suhufi 30. Wa suhufu Musa kabla Taurah, na mbao za Musa kabla ya Taurati ghashratun, 10. Kabla ya kupewa Taurati Musa alitanguliziwa kwanza kupewa suhufu 10. Kwa hivyo ukichukua suhufu za Shithi 60 na suhufu za Ibrahim 30, 90 na suhufu za Musa 10 inakuwa suhufi 100. Kwa ni vitabu 100 hivyo. Kwa tumeambiwa vitabu ni 104. Kwa hivyo tayari 100 vimekamilika, bado vitabu 4. Watauratu, na Taurati ambayo inakuwa ni 101. Wal Injilu, na Injili inakuwa ni 102. Wazaburu, na Zaburi ambayo inakuwa ni 103. Wal Furqanu, na Furqan, yani Qur'ani inakamilisha idadi ya vitabu 104. Huo ndio mgawanyiko wa vitabu vyote vilivyoshushwa kutoka mbinguni kuja ardhini, vitabu 104. Mbao 60 za Shithi, mbao 30 za Ibrahim na mbao 10 za Musa, 100 umepata. Alafu weka hapo, weka Taurati 1, weka Injili 2, weka Zaburi 3, weka Furqan ay Qur'an 4. Kwa vitabu 104. Wanawachuoni hao wakatuambia, lakini wengine wakatuambia wal aula, lililokuwa bora zaidi, al-imsaku min adadiha. Wal aula, na bora zaidi, al-imsaku min adadiha, ni kujizuia na idadi ya hivyo vitabu. Yani jambo wametuambia kwamba vitabu vyote vilivyoteremshwa kutoka mbinguni kuja ardhini ni 104, lakini wakatuchambulia kama tulivyosikia, lakini wakatuambia sasa jambo bora zaidi ni kujizuia na idadi yake, yani ni kuacha kuelezea idadi yake. Wakachagua hivyo, wakasema wal aula, na bora zaidi, al-imsaku an adadiha, ni kujizuia na kuelezea idadi yake. Watafwidhi ilmihi ila Allahi taala, na kutegemeza ilmu ya hivyo vitabu kwa Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, kwamba ni 104 au ni vingapi. Ilmu hiyo ya kujua vitabu hivyo vyote tuiache, tuitegemeze kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache huu tulioupata kwamba vitabu vilivyoteremshwa ni 104, tutosheke navyo. Lakini bora zaidi wamechagua wanazuoni kunyamaza kutaja idadi ya vitabu vyote vilivyoteremshwa na kutegemeza ilmu ya vitabu hivyo kuitegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile Mwenyezi Mungu ameukirimu umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini tuko katika kuelezea utukufu na ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na ubora wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka ukapewa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waqad akrama Allahu hadhihi al-umma, na hakika ameukirimu Mwenyezi Mungu umma huu, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bi an ja'ala maani al-kutubi, kwa kujalia maana ya vitabu vyote, majmu'atan fil Qur'an, maana zao hivyo vitabu vyote, hizo Taurati, Zaburi, Injili, hizo suhufu Ibrahim, suhufi Musa, suhufi Shisi. Mwenyezi Mungu ameukirimu ummati huu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi an ja'ala maani alkutubi, kwa kujalia maana ya vitabu vyote, majmu'atan fil Qur'an, maana zao yamekusanywa katika Qur'an. Yani Qur'ani imekusanya maana ya vitabu vyote vilivyotangulia. Hii ni takrima, ni kuukirimu Mwenyezi Mungu umma huu. Wa maani ya Qur'ani, na vile vile Mwenyezi Mungu ameyakusanya maana ya Qur'ani yote, majmu'atan fil Fatiha, yamekusanywa katika surati al-Fatiha. Ile surati al-Fatiha imekusanya maana ya Qur'ani yote. Ama Qur'ani yenyewe imekusanya maana ya vitabu vyote vilivyoteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hudan linnas, ambayo hiyo Qur'ani ni uongofu kwa watu, wa bayinatin minal huda, na ni yenye kupambanua kutokana na uongofu, wal furqani, na kufarikisha haki na batil. Maana yake imeteremshwa Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kama maelezo yalivyotangulia. Wa huwa hadin linnas, na hali ya kuwa hiyo Qur'ani ni yenye kuwaongoza watu, ila alhaqi, kwenye haki, bima fihi, kwa zile zilizokuwepo ndani ya Qur'ani, minal hikami, hikma mbalimbali, wal ahkami, na hukmu. Wa huwa ayatun wadhihatun makshufatun, na hiyo Qur'ani ni aya zilizokuwa wazi zenye kufenuliwa, zenye kuwa wazi, mimma yahdi ila alhaq, katika kuelezea yale mambo ambayo yanaongoza kwenye haki. Wa yufarriqu baina alhaqi walbatil, na inafarikisha Qur'ani kati ya haki na batili, walhalali walharam, na kati ya halali na haramu. Taishia hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.